Basi nawasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Bwana kwa sababu ni mwema, mwaminifu maishani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Poleni kwa sababu hiyo sauti kidogo mtaisikia iko tofauti, kwa sababu hii wiki nilikuwa mdhaifu kiasi, lakini namshukuru Bwana kwa sababu siku ya leo amenisimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mama, karibu, karibu sana kwa ajili ya hiyo safari yako. Tulipata kukabidhi Bwana na Bwana ameonekana. Kwa hivyo karibu nyumbani, ujisikie huru. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaenda moja kwa moja katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mpate msomaji atakayenisomea katika kitabu cha Yakobo 5 mstari wa 7 na wa 8. Kichwa chetu ni kuvumilia. Andika tu kuvumilia. Pate msomaji atakayesoma katika kitabu cha Yakobo 5 mstari wa 7 na wa 8.
Kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo na thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Nanyi vumilieni, mthibitishwe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kunakaribia.
Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana hata kwa ajili ya neno lako. Hata Bwana mfalme wa amani ukatupa ufahamu zaidi ili Bwana tukapate kulielewa. Sifa na utukufu ni kwako. Endelea Bwana ukituwezesha na kututia nguvu. Katika jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwamba tunaongea juu ya kuvumilia. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tumesema tunanena juu ya kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Unastahili kwamba wakati unapovumilia kuna mambo mengi unapata kukumbana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapovumilia inaonyesha kwamba kuna jambo gumu ambalo unakumbana nalo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hali ngumu ambayo unapata kuipitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kuvumilia. Kuna mambo mengi ama mambo mabaya ambayo unapata kukumbana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaambiwa tukapate kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo unavumilia si mahali pa raha, ni mahali pa shida. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo unavumilia si mahali pa raha, ni mahali pa shida. Mahali ambapo unapata tabu nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tunaambiwa tukapate kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapo unapovumilia tunaambiwa kwamba mwisho wako utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mstari wa 7 anasema kwamba kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima ngojea mazao ya nchi yaliyo ya amani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaambiwa kwamba mkulima huwa anangoja mazao yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anapopanda katika mimea yake, tunaona kwamba kuna kipindi fulani anavumilia. Bwana Yesu asifiwe. Anavumilia. Tunaambiwa kwamba kuna mvua ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Pia kuna mvua pia ya pili. Kipindi kile ni kipindi kirefu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme hata kama yule msimu wa mahindi wakati huu tunapatiwa duration ya kuwa tunavumilia, kuna muda kidogo kama wa miezi mitatu hivi ndio baadaye tunavuna mimea yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ama tunavuna mahindi yetu. Hivyo tunaambiwa kwamba kuna mvua ya kwanza, kuna mvua ya pili. Hivyo tunavumilia, kuna muda kidogo tunaambiwa tunangoja ili ule muda ufike. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda wa mvua ya kwanza unaweza kuja katika ile mmea yako, na pengine kuna mvua ya pili ambayo inakuja inafanya ule mmea wako unazidi kunawiri vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna kipindi unavumilia. Bwana Yesu asifiwe. Hata mwenye mkulima pia ni sharti akapate kuvumilia ile mmea yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapopanda mahindi yako inatakikana upate muda, ama wakati unapopanda kitu chako katika nyumba nini, shamba lako, Tuseme kama tomato, kama maembe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda unaipatia mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda kama ni tomato unazipatia muda wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiziachilia ama ukiziacha ule muda wake bado haujafika, ukianza tayari kutunda unaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inastahili kwamba tukapate kuvumilia hata mimea yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukapate kuvumilia, kwa sababu wakati unapovumilia ndipo kile kitu kinanawiri zaidi, unakipatia nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yetu ya Kristo, katika maisha yetu ya mtu aliyemwamini Yesu Kristo, inastahili kwamba tukapate kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Tukavumilie pia hata katika makanisa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukavumilie pia hata katika ndoa zetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kazi zetu pia inastahili kwamba tukapate kuwa na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba mtumishi Ayubu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amevumilia. Bwana Yesu asifiwe. Kuvumilia kwa Ayubu ni kwa kushangaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunatakikana kwamba tukapate kuwa na mfano kama vile Ayubu alivyovumilia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba Ayubu alivumilia yale mateso aliyokuwa nayo ama zile shida alizokuwa nazo, lakini tukaona kwamba akapata kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Maana hakuwa na ule moyo wa kuvumilia, hangeshinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile pigo aliyokuwa nalo ni pigo kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo inatuonyesha kwamba sisi waamini wa siku hizi tukapate kuwa na moyo wa kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapovumilia tunaona kwamba mambo yetu yataenda sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapovumilia hata katika ndoa zetu, Bwana Yesu asifiwe, tutapata kusimama na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto ziko katika manyumba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto ziko katika manyumba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunatakikana tukapate kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Vumilia na yule mke uliye naye, vumilia na yule bwana uliye naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyo ndio Bwana aliyekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ukiwa unakosa uvumilivu utapata hasara. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo inastahili kwamba tukapate kuvumilia hata manyumba zetu, maana wengi hatuvumilii. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kidogo kikikoseka ndani ya nyumba unasema mimi hata naachana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Huna uvumilivu maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inatakikana kila wakati ukapate kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Ukapate kuvumilia, ni raha iko katika nyumba, vumilia. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ni shida iko katika nyumba, vumilia hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hapo mbele tunaambiwa kwamba mwana wa Adamu yuko karibu kuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulijiambia mwenyewe ama uliamua kwamba ukapate kuolewa na ule bwana, lakini kumeingia matatizo katika ile nyumba, unasema mimi naondoka, naenda kwetu ama naachana na huyu bwana. Hivyo nathibitisha kwamba hata Yesu Kristo hayumo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ile raha umeipata, ile shida umeipata, vumilia katika kila jambo, maana katika kule kuvumilia kwako unamngojea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko amesema kwamba Bwana yuko karibu. Bwana yuko karibu kuja. Bwana Yesu asifiwe. Haijulikani ni siku gani wala saa gani, yuko karibu, yuko njiani. Maana inatakikana wewe na mimi tukasimame tukivumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda katika biashara yako kuna changamoto unazipata katika mahali pale, jina la Bwana libarikiwe. Inatakikana pia ukavumilie, kwa sababu mahali unavumilia, jua mwisho wako utapata ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye havumilii halafu baadaye nini apate ushuhuda. Lakini wakati wa mtu akisimama na ushuhuda, jua kuna jambo amevumilia, kuna jambo amelipata ni gumu, amefanikiwa, sasa amevumilia, amesimama na ushuhuda wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda biashara yako ina changamoto nyingi, kuna mambo mengi, labda ukipika chapati za lala karibu siku tatu. Acha nikwambie mpendwa, vumilia, kwa sababu kuna wakati utasimama hapa useme na ushuhuda, uinue mtu mahali. Bwana Yesu asifiwe. Usivunjike moyo ukasema kwa nini mimi nimeanzisha hii biashara na changamoto napata, na yani mambo mengi napata namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikipika hata samaki wangu wanalala wanakaa karibu siku tatu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huwa ni ushuhuda Mungu anakutayarishia. Vumilia hali hiyo, uza uza, labda hata wakilala karibu siku tatu, kula mwenyewe. Mungu atatoa njia na utaendelea na kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Usivunjike moyo ukasema kwa nini iwe hivi, maana najua siku moja utasimama na utashuhudia Bwana kuwa ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatenda. Mungu anataka wale ambao wanataka kuvumilia ili akapate kudhihirisha mbeleni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukivunjika moyo ama ukishindwa njiani, Mungu anakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Tukajifundishe kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Tukajifundishe kuvumilia hata kwa makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wako katika makanisa wamekuja kuvunja moyo wenzao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaposimama na imani ya Yesu Kristo, unaposimama na imani ya kwa mimi mpaka nimuone Mungu, liwalo liwe, utamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wakati mwingine tukawa bado tunashiriki kule juu, tukawa tuko na mchungaji, tumetoka kwa huu shirika wa Jumatatu huko, sijui ilikuwa ni Bombolulu. Bwana Yesu asifiwe. Tulipofika pale Catholic, tukamwona mama mwingine mshirika wa kule Mbungoni. Tukamuuliza, mbona siku hizi hatukuoni kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Yule mama tulikuwa mara nyingi yani hatumuoni sana sana kwa kanisa kabisa. Ikaja wakati hata hatumuoni kabisa, lakini kuna siku nyingine tukaja tukamuona pale njiani, tukamuuliza, mbona siku hizi hatukuoni kwa kanisa na hauji, siku hizi uko wapi? Nasema mimi basi hata nilitoka ile kanisa. Kuna mama mmoja aliyenivunja moyo kiasi cha kuwa hata nikatoka kabisa ile kanisa, hata nimejiunga na kanisa lingine. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo wako watu ambao wanaweza kuvunja moyo watu mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Chunga imani ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaweza hata kukufanya ukarudi nyuma, labda ukasema mimi hata sitaenda tena kwa kanisa. Acha nikwambie kwamba anapoongea katika huyu ambaye pengine ni jirani yako, anapokuongelea huku, acha atoke na huku na uangalie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaweza kutangatanga kila mahali na mwishowe ukakosa uvumilivu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati unaposikia maneno, acha muangalie imani yako mahali ipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika imani yako inakudhihirisha kwamba unamngojea Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapovunjika moyo, utazunguka hii makanisa yote katika hapa Mombasa. Bwana asifiwe. Kwa sababu kila mahali hao watu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nataka niwaambie kwamba tuwe na uvumilivu hata makanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata makanisani pia wako watu wa namna hiyo ambao wanavunja mioyo watu. Bwana Yesu asifiwe. Anaongea jambo la uongo na anambandikiza mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ujaposikia, simama na uvumilie. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unapovumilia unafananishwa na Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu pia tunaona kwamba hata bibi yake mwenyewe tena alipata kumunong'onezea maneno ambayo hayafurahishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu Ayubu alikuwa amesimama na Mungu, tunaona alipata kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Yeye basi alifanya kuambiwa hata na bibi yake mwenyewe apate kumkufuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata sisi pia tunaweza kumwacha Mungu. Ukamwona bwanako anakunyemelea, kumbe anataka umwache Mungu. Ukamwona bibi yako anakunyemelea, kumbe anataka umwache Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tukapate kusimama na kuwa kama vile Ayubu alivyoshinda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi tunaweza kumbana nayo katika ulimwengu huu, lakini tukapate kuwa wavumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Tukapate kuwa wavumilivu, tusivunjike mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Tukapate kuiga mfano wa Ayubu vile alipata kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Tukapate kuigiza mfano wa Ayubu kama vile alivyoshinda. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi pia tukapate kushinda, kwa sababu mstari wa 8 unasema, nanyi vumilieni mkathibitishwe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kuna karibia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana yuko karibu kuja. Je, imani yako inavumilia ama ni imani ile ambayo ukisikia kitu kidogo umeanguka? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuvumilie, ni wakati wa kuvumilia. Huu ni wakati wa mwisho wa kuvumilia. Shika ile imani ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika ile imani ulio nayo utavuna mbeleni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni mvua wa kwanza, tukapate kuvumilia, maana uko mvua wa pili unaokuja. Bwana Yesu asifiwe. Ule mmea ambao utakuwa umeipanda, ambao ni imani yako, kuna kitu utavuna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukifanya pupa sahi tayari utavuna ile mbichi na itakuwa ni hasara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukasimame wamama tukapate kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Tukasimame wazee tukapate kuvumilia katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Tuvumilie katika maisha ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Tuvumilie hata kuishi na watoto pia ni kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Bila hivyo utaweza kusema huyu mtoto ni mzaa kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaposimama na Mungu na kuwaombea, utasimama na kuvumilia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaona Ayubu alivumilia. Bwana Yesu asifiwe.
Haijalishi ile hasara aliyoipata, lakini tunaona kwamba katika ule uvumilivu wake mwisho wake akapata zaidi ya kile cha kwanza ambacho alikuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo usijione kuwa labda saa hii ile mambo unaona, yale mambo ambayo unapitia, Bwana Yesu asifiwe, ni magumu ya kiasi gani. Acha nikwambie, ukiendelea kuvumilia, Bwana atakupata kuinua zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na utasimama mbele ya madhabahu na utashuhudia kuwa Bwana ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati unapovunjika moyo utapata hasara, maana hakutakuwa na ushuhuda wowote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati Mungu utapovumilia, utapata ushuhuda na utasimama na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Utasema Bwana ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Na pia vijana, ni wakati wenu wa kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapokuwa kijana na ukuvumilia, acha nikwambie, hata ndoa yako itakuwa ndoa ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utapopata mchumba, utapata mchumba mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Utapata mchumba handsome, utapata mchumba beautiful. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati utapo babaika, wakati huu utapata yule ambaye hata hana kitu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mbaya kwa sura, ni mbaya hata kwa pochi, hana lolote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ujapovumilia, mpendwa, ama msichana, mvulana, ujapovumilia, utapata mtu mzuri na utapata mtu wa kupendeza hata mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila jambo lolote ujapokuwa na uvumilivu ndani yake, hakika utapata ushindi mbeleni. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama Ayubu hangepata kuvumilia, ama Ayubu hangeangalia imani yake, labda huyu bibi yake angemwangusha vibaya. Lakini tunashukuru Bwana kwa sababu Ayubu alikuwa na imani ambayo ina utimilifu mbele za Bwana na akawa ni mvumilivu. Haijalishi ni hasara ngapi aliyoipata, lakini akasimama na kumtazama Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumtazame Yesu Kristo. Wasichana mtazame Yesu Kristo, wavulana pia tumtazame Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hata maisha yenu mnayokaa katika ulimwengu huu, ujapomtazama Yesu Kristo utaona mambo yako yanaenda sawa, lakini ukimwacha Yesu Kristo nyuma, hivyo utakuwa huvumilii na unaanguka na unaanguka kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukapate kusimama na Kristo kama vile Ayubu alipopata kumsimama na Mungu, akawa na imani moja peke yake ya kusema Bwana liwalo liwe, ninamtazama Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tusitishwe na mambo ya ulimwengu, maana ni mambo ambayo yanapita. Bwana Yesu asifiwe. Na yanapita, je, yanapita na wewe ama yanapita peke yake? Bwana Yesu asifiwe. Acha yapite peke yake, wewe upite na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana maandiko anasema Yesu Kristo yu karibu kuja. Bwana Yesu asifiwe. Yu karibu kuja. Je, imani yako wewe imeshikwa na mama mwingine? Mama ndo ameshikilia imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ama ni wewe mwenyewe umeshikilia imani? Hata ujaposikia maneno gani aina gani yanaongelewa, acha usimame na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni nyakati za mwisho, ndio maana Mungu anasema yu karibu kuja. Bwana Yesu asifiwe. Mara unafanya kusikia kuna mtu fulani amekufa, yule amekufa, yule amekufa. Yaani kuna mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nakwambia vumilia ukamtukuze Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tujapovumilia kama Ayubu tutasimama. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunapopanda katika mimea yetu tuwe na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kupanda imani yetu, katika kuwa katika kanisani, ni ile imani yako uliyo nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ni imani ambayo baadaye itarudi, ama ni imani ambayo inaendelea, uvumilie mpaka mwisho utamwona Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukawe na imani ya kuvumilia, tukavumilie kwa sababu katika mateso ya ulimwengu ni mambo mengi yanashikitisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukasimama na Yesu Kristo, tusipate kutishwa na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu atakuongelesha leo na kesho atakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Acha usimame na Yesu Kristo, ujue ya kwamba ninalofanya ni kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Maana Ayubu alishawishiwa na mke wake, lakini tunaona kwamba Ayubu akasimama. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni nani atakushawishi wewe, vumilia, maana mwisho utaona ufanisi wake. Bwana Yesu asifiwe. Sina mengi, nasema ni hayo na Bwana awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hushindwa na kuvumilia, na anapochokorwa kidogo ashaona kwao, yani kwao anakuona kila wakati. Nashindwa ni kuvumilia. Bwana asifiwe. Maana fikira zake ziko nyumbani, fikira zake ziko huko. Bwana asifiwe. Lakini wakati unapovumilia Utapata mema. Bwana asifiwe. Na hata kama umepanda chakula, si unavumilia ndio uvune. Kama utapanda leo na kesho ufungue uone kama utapata chochote, si upati kitu. Hata ile mbegu yako nayo itakuwa imeharibika pale ndani. Maana ni mpaka iharibike ndio imee halafu izae. Na wewe hutaki kuvumilia. Bwana asifiwe. So vumilia katika yale mambo ambayo uko nayo. Mwingine anataka mtolee Mungu leo apeleke gari kesho. Vumilia mwanzo ili Mungu aimeze ile mbegu ikue kidogo na iwe kubwa halafu ikazae. Biblia inasema itazaa moja 100, nyingine 60, na ikifeli kabisa 30. Bwana asifiwe. Kumaanisha ya kwamba wakati unapochukua hatua ya kufanya huduma kuna kipindi cha kuvumilia. Bwana asifiwe. Unapoendelea kumtolea Mungu sehemu ya kumi kuna kipindi cha kuvumilia. Unapotoa kwa ajili ya ujenzi bado kuna kipindi cha kuvumilia, ili ukapate kuvuna shilingi moja uvune 100, shilingi nyingine uvune 60, shilingi nyingine uvune 30. Sasa kama umetoa shilingi 3 unavuna ngapi? 100, 60 na 30, unavuna 190, si ndio? Kwa shilingi 3, kwa 3,000, kwa 30,000, kwa laki. Lakini ni uvumilie. Bwana asifiwe. So kama ni shilingi 30 unavuna 1,090. 300 unavuna 19,000. Si hivyo? Anasema moja 100, moja 60, moja 30. Sasa ukitoa 300, 19,000 mavuno yako. Ai? Sasa kama 300 inakushinda utapata hiyo? Au utaweza? Na ukitoa 3,000, 190,000, ni hivyo. Na ukitoa 30,000, 2,000,000. Moja 160 na 30. So ni mpaka tuvumilie. Bwana asifiwe. Haya mambo yote Mungu ametupangia sisi, lakini tusivunjike moyo. Hata kama kuna mtu anakukwaza ndani ya ibada, vumilia, ili kwamba wakati unapovumilia kuna mavuno ambayo Mungu ameyapanga kwa ajili ya uvumilivu wako. Kuna mavuno ambayo Mungu ameyapanga kwa ajili ya kusimama kwako kwa ajili ya Mungu. Mungu atafanya jambo katika maisha yako. Mungu atakuinua. Mungu atapanua mipaka yako. Hutabaki vile uko. Bwana Yesu asifiwe. Hutabaki vile uko. Mungu atakuongeza. Mungu atakuinua. Mungu atakufanikisha. Mungu atatenda mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikawapa story siku moja. Tena nikiwa nahubiri, kasema kuna brother yangu alisema alikuwa ana kazi ndogo na akasema ngoja nimjaribu Mungu. Na mhubiri alipomaliza kuhubiri alikopa, alienda kukopa bank 70,000. Sema ngoja nimjaribu Mungu, na akamjaribu Mungu. Alikaa mwaka wa kwanza akafutwa kazi kabisa. Sasa naweza kusema hakuna Mungu. Yaani nimetoa zote hizi alafu tena nimefutwa kazi kabisa. Lakini miezi 6 baadaye sasa ndiyo Mungu akamuonekania. Ile kazi ambayo alikuwa ameandikwa akafungua yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikiitisha mchango hapo 10,000 10,000 alitumia 17,500. Maana ameinuliwa. Bwana asifiwe. Hapa tumejaza, hapa palikuwa shimo, ni lori yake ndiyo ilileta hapa. Kwa sababu ya kuvumilia. Angesema hata vumilia ingefanyika. So Mungu anabariki, Mungu anainua, lakini ni mpaka tuvumilie. Mpaka tuvumilie. Usione kitu kidogo hata pale nyumbani tayari ukaanza kuvunjika moyo, ukakimbia. Unajua hata kuna ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya kukosa kuvumilia. Kuna chumba pia zimevunjika kwa sababu ya kukosa kuvumilia. Sikutaki tena, nilisikia ukipigiwa simu. Na hiyo ishaisha hiyo.
Bwana asifiwe. Nilisikia kupigiwa simu, alikuwa nani? Lakini si watu hupigiwa simu. Si sahihi kila mtu ana simu. Communication si imekuwa simu. Sasa ukipigiwa simu tayari nyumba nyingine inavunjika. Bwana asifiwe. Niliona kabisa ulipigiwa simu. Mama mwingine akatumua message na mama mwenzake. Uko smart. Lakini ametumua na mama mwenzake. Bwanake akaona tayari message uko smart, vita. Anambia, ni mama fulani? Hapana, nisiamini. Anaambia, ni mama fulani, chukua simu upige. Sipigi, lakini nataka kujua. Sasa ujue nini tena? Basi vita kweli. Mpaka watu wakaja sasa wakapiga simu na ile namba. Ni mimi mama fulani. Basi wanapigana huku. Maana amekosa kuvumilia. Bwana asifiwe. So ni vyema kabisa kwa kila jambo ambalo tunapitia tuvumilie. Kwa kila misingi ambayo tuko tukavumilie. Hata wale watu tunakaa nao tuwavumilie, maana hata Mungu akatuvumilia. Maana kama Mungu hangetuvumilia hakungekuwa na mwanadamu. Lakini yale ambayo tunafanya Mungu anatuvumilia. Bwana asifiwe. Wakati Kibaki akiwa rais, kukawa na miezi kama mitatu hivi, chakula ikashuti tu. Kasikia watu washaanza tayari, mimi navumilia kuwa Mkenya. Si mlisikia watu wakisema navumilia kuwa Mkenya? Wengine anasema nimeshindwa na hii Kenya, hata ingewezekana ingeuzwa kila mtu akapewa chake. Sasa ikiuzwa kila mtu apewe chake, tenda kuishi wapi na nani ataiuza? Maana Kenya si ya mtu, ni ya watu. Bwana asifiwe. So tujaribu kuvumilia katika yale maisha ambayo tunapitia. Hata pale kazini tunaweza kuwa tuna stress nyingi, lakini vumilia. Ile biashara ulionayo vumilia. Kile kitu ambacho unafanya vumilia kwa hicho kitu, na Mungu atakuinua. Bwana asifiwe. Acha tupate wimbo wa kuabudu, tuende mbele za Bwana.